Welcome to my YouTube channel, Jairus Robert. Mwah, mazee. Nimeamuka hivi nikafeel niko na kanyege. Alafu na kakabaridi kenye kako Nairobi saa hii. We, ya, sijui nani ana feel hivyo. Mazee, hii baridi inahitaji watu wawili. Ule ambaye anaendea mkate na wa kupika chai. Karibu ndani ya chaneli yangu. Kama ni mara yako ya kwanza kwa kutazama chaneli hii, nitakusihi tafadhali uweze kusubscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa among us the first people to be notified. Ama vipi? Cheki. Wacha tuingie ndani ya topic bila kukuweka sana. Wacha niingie ndani ya topic ndio usianze kushikwa na nyege alafu ifike katikati, alafu inakatika. Mazee, ninakupenda sana. Ninakupenda tu sana wewe ambaye unanitazama. Alafu imagine tu madamu umecheki madamu amelala hivi, ama umecheki mwanaume amekaa hapo hivyo, alafu kuni imesimama. Ukiangalia kuni imejaza mishipa, imefura, imenona. Ukiangalia ile nununa, ay, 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 inakufanya unakuwa chizi. Alafu wewe huyo huu umeingia kuni, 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 kuni. Hakuna kitu kitamu kama kutandikana kuni bana. Kutandikana kuni ni kutamu, asikudanganye mtu bana. Alafu ma morning glory ama majioni saa zile mnaenda kulala. Ay, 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 ay. Ile joto yote. Tuingie ndani ya topic, tuingie ndani ya topic. Dem mwenye ako na nywele mob kwa nunu. Kuna zile signs ambazo unaweza ona dem na ukajua huyu dem ako na nywele mob kwa nunu. Utajuaje huyu dem ako na nywele mob kwa nunu? Ndio unaweza kuwa umenyoa, lakini huwa zinakuwa ziko mob. Oh, huwa zinakuwa ziko mob. Utajuaje huyu dem ako na mafudhi mob pale kwa nunu, pale kwa K, nywele zinakuanga ziko mob. Sign number 1. Sign number 1, ako na nywele mob kwa uso. Ana manywele hapa hivyo kwa uso. Unaona hizi nywele zimemea, lakini unaona zimefika mpaka huku. Anaenda kinyozi kuzipunguza. Ako na nywele mob huku kwa uso mpaka huku. Jambo la pili, ako na ndevu hapa hivi. Ako na nywele mob hapa hivi. Kwanga ako na nywele mob hivi, ukimwangalia ndio hana ndevu, lakini hapa ziko mob. Unaweza fikiria kuwa huwa ananyoa ndevu. Lakini mimi napenda wanawake kama hao. Nikiona mwanadada amejaa hivi, I feel so into her mazee. Mi una feel too sexy. Na feel too mwa. Yaani natamani kumlamba. Mademu kama hao wanakuanga wako romantic. Unajua kuna yani mademu wenye wako na nyele hivi wako wanakuanga wako romantic. Ngoja tukiendelea nitakuelezea zaidi wale mademu wako romantic wenye wako na hizo nyele. Jambo la tatu, eyebrows. Hey. Unapata demu hajaweka hizo eyelashes, lakini ako na nywele mingi hapa kwa hizi eyebrows. Ako na nywele mob hapo, ako eyebrows hivi zimejaa. Unajua huyo dem nunu iko na nywele. Nunu iko na nywele mob tu sana. Alafu jambo lingine, ako na nywele kwa mikono na miguu. Ako na nywele kwa mikono na miguu. Ako na nywele, yani ni malaika yani. Wacha tuseme kwa Kiswahili sanifu. Ako na malaika mob kwa mkono na kwa miguu zake. Huyo mwanamke ako na nywele mob sana kwa nunu. Na mimi napenda wanawake kama wao, wanawake wako sexy. Ni vile tu nasikia mwanamke anasema, hey, akipata mwanamume mwenye ako na nywele kwa kifua, hizo nywele zinamgusagusa kwa nyonyo, anasikia poa. So inamaanisha we mwanamke unataka tu ulaliwe kwa kifua ndio usikie poa. Basi we haupewi utamu, we una enjoy kula, kufinywa. Raha ya kuchapana kuni ni kulambwa pigwa kuni, kuni inagusa nunu, unasikia kuni inasugua nunu mzuri, alafu unamwaga ndani. Unasikia utamu, unasikia utamu, unasikia utamu, utamu. Alafu mambo inakuwa tu iko mwa, mwa. Alafu jambo lingine, jambo lingine, jambo lingine, wanakuwa wako na joto, wako na joto sababu zile nyele zinawafanya wana sweat, zinawafanya wana sweat, yani mwili wao, miili zao ziko na joto sana. Kila wakati unacheki ana sweat tu, ana sweat sababu ya zile nyele. Unaweza kuwa uzioni physically, lakini ndani ya mwili wake zimejaa. Dem akikutolea unacheki, hey. Unaangalia unasema, hey, huyu dem vipi? Huyu ni mwanaume, mwanamke? Usiogope, usishtuke bro, huyo ni mwanadada. Ni ile ako na nyele mob, na ni huyo mwanamke ni mtamu tu sana sababu ako na joto mob. Ni mtamu, ako na joto. Huyo ni ule mwenye unaweza ingia hivi na ukamwaga. Inategemea na mwanaume. Unaweza ingia hivi na ukamwaga. Huyo mwanamke ako na joto ya hali ya juu. Mwanamke ambaye ako na nyele kwa mwili mzuri, yani malaika kwa mkono, kwa kifua, kwa mtumbo hapa, kwa miguu. Huyo mwanamke ako na joto jingi sana. Ni ule mwenye ukiingia hivi, ile utamu unapata pale. Hawa wanawake ni watamu, wanakaa sexy. Oh, mi nakuwa driven crazy na wanawake kama hao. Nikiona mwanamke ambaye ako na nyele mob, ana akitoa hivi nguo na mi naona hizo nyele, zinanifanya nina chizi bana. Mwanamke anakuwa mtamu sana, alafu ako na joto la juu. Hata kama huwa ananyoa, lakini haezi nyoa nywele kwa mwili wake wote. Ananyoa nywele kwa nunu. So huyo mwanamke ni mtamu. Jambo lingine, nimesema wana sweat sana hata kama kuna baridi ama kuna joto, wana sweat sana. Huyo mwanamke, hizo nyele zinafanya mwili wake unakuwa na ile joto. Alafu mwanamke ambaye ako na nywele hapa kwa kifua. Sijui kama ushaiona mwanamke ana nywele hapa kwa kifua. Huyo mwanamke ni mromantic. Huyo mwanamke ni mtamu pale kwa bed, my friend, I'm telling you. Hawa wanawake hapana cheza. Wanakuanga, yani unajua kuna wale wanawake pia wanakuanga wako na ndevu. Those women are very calm. Yaani ni wanawake kama unataka, kama hujawahi patana na ule mwanamke ambaye ni mcalm, ni msoft talking, alafu ni ule mtu romantic, ule mtu ambaye anakuwa ako understanding, ni ule mwanamke mwenye unapata ako na nywele hapa kwa kifua, ako na ndevu hizi hapa hivi, alafu ako na nywele hapa hivi zinakuwa zimejaa hivi, alafu ni mnene. Unampata ako na nywele huku kwa miguu, kwa mikono. Those women are very sweet in bed, wako na ile joto, they are very calm, wako understanding. Yani kila kiumbe kinakuwa kimepatiwa nini, kinakuwa kimepatiwa kipawa chake. Lakini sasa hawa, alafu akuwe ako mnene, mwili mkubwa kidogo, alafu ukiangalia yale macho yake mazee, anakaa mtu mwingine mtamu tu, yani mtamu. Hawa wanawake wako, usiseme hawako. Najua hii inapatianga wanawake pressure. Unasikia mwanamke anasema ati nisiponyoa wanaume watakuwa turned off, nisiponyoa nitakaa vibaya. My sister, jua mimi niko hapa, niko hapa kwa ajili yako. Wacha kung'ang'ana kunyoa hizo vitu. Hizo vitu ziko wanaume ambao wako, wanaume wanachizi sababu ya hizo vitu. Nyoa tu makwapa, nyoa pale kwa kuma yako inyoe vizuri, ndio nikiingia pale napata uko mtamu, hauni katikati, yes. Lakini wacha kung'ang'ana na sijui ndevu, unang'ang'ana na hapa, unang'ang'ana na huku. Ndio unaweza punguza tu hapa kwa uso, lakini yani ukae tu mtamu zaidi. Alafu hapa kwa kifua wacha kung'ang'ana nazo.
Hizo ni vitu ambazo zina drive wanaume crazy. Hata mimi nikiona mwanamke unanitolea nguo hivi umejaa, yani nywele ziko kwa miguu, huku kwa mikono, hapa kwa kifua unazo, alafu hizi ndevu nikikuangalia hivi ninakuwa crazy. Au kwangi uko na ndevu mob kama hizi, zinakuanga zile za kuchomoka chomoka, hizi zinakaa sexy. Don't pressure, don't acha kujipatia pressure sababu ya vitu kama hizo. Niko hapa, nitakupenda na nitakupiga kuni ukisikia utamu. Usijipatie pressure sababu ya vitu kama hizo. Umesikia mazee? Najua kuna wanawake wanashinda kwa salon ama kwa kinyozi ama wapi pale kujaribu kupunguza zile nywele katika miili zao. Wanapitia machungu, unapata mtu anajipiga waxing kwa mwili mzima, uchungu mwili mzima sababu ya kutaka kupendeza mwanaume. Don't pressurize yourself my sister, sababu tunataka kupendeza mwanaume. Kama hataki akwende. Umesikia? Iko wanaume kama sisi tuko hapa, tutakupenda vile ulivyo. Mi nakupenda tu sana. Usijaribu kusikiza maneno ya wanaume. Usijaribu kusikiza maneno ya wanaume bana, utajiumiza sababu unataka kufurahisha mwanaume. Utajifanya plastic surgery kwa matiti yako, matako, unataka kufurahisha mwanaume. Then at last utapoteza sababu hiyo kitu ita fade out, ita fade out, itaisha. Alafu huyo mwanaume mwenye alikuwa anakupenda sababu ya matako atakuacha aendee mwingine sababu matako yako ishaoza, nyonyo zako zishaanza kupatia kansa. Usijipatie pressure sababu ya mwanaume, sababu unataka kufurahisha mwanaume. Hii ni kitu ya muda mchache. Enda kwa ile kitu ambayo itakupeleka kwa miaka mpaka kaburini mwako. Umecheki? Be natural. Sawa? Usijipatie pressure sababu ya wanaume. Achana nayo. Jipendeze wewe, jifurahishe wewe, wache ule mwenye atakupenda, atakupenda sababu wewe unajipenda. Nakupenda tu sana.